Hapa tupo katika taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo Muhimbili MOI, ambao wameweka kambi yake hapa hapa katika viwanja vya Sabasaba. Haya ni maonesho ya 50 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam ambapo yameanza tarehe 28 mwezi huu wa saba na pia yanatarajiwa kumalizika tarehe 13 mwezi huu. Daily News Digital tumefika hapa kwa ajili ya kuwatembelea, lakini watapata kutuambia ni kitu gani ambacho wanacho na ofa gani ambayo wataitoa katika vibanda hivi vya Sabasaba. Habari yako dokta?
Salama.
Vipi Sabasaba inaendaje?
Sabasaba ipo bize.
Busy.
Sisi kama taasisi ya mifupa MOI tumeweka kambi hapa, tunatoa huduma kama full hospital yani. Tumejiandaa safari hii tofauti na miaka iliyopita ambayo tulikuwa tunakuja tunatoa tu elimu. Muda huu tunatoa elimu na tunaona wagonjwa. Kwa hiyo wagonjwa wote wenye matatizo ya ubongo, uti wa mgongo, mishipa ya fahamu, wale wenye maumivu ya nyonga, maumivu ya magoti, wote tunawaona hapa, na kama wanahitaji matibabu zaidi nawapeleka kwenye hospitali yetu kule.
Wafanyabiashara wengi ambao wako hapa katika viwanja hivi vya Sabasaba wana ofa zao. Nyinyi mna ofa gani kwa wateja wenu, kwa wagonjwa?
Wagonjwa wote ambao hawatumii bima wana ofa ipo, wakija hapa wataiona, nafikiri ni nusu ya bei ile ambao wanafanya kule kwenye hospitali, na wale ambao wanatumia bima ofa watakayopata hapa ni kwamba ni rahisi zaidi. Wagonjwa wengi tunawaona kwa sasa jamii, kutokana na sekta ya teknolojia kuongezeka, tunaona wagonjwa wengi ambao wanaumwa mgongo, uti wa mgongo na viuno. Wengi wanakuja wakiwa na maumivu ya kiuno, miguu na wauma. Kwa hiyo hawa ndio wagonjwa wengi ambao tunawaona. Kwa hiyo tunawa encourage watu waje tuwasaidie, tuwape na elimu pia kuzuia kuweza kutokupata haya matatizo kadri umri unavyokwenda.
Kulingana na wingi wa wagonjwa ambao tayari umeshawapatia matibabu, ni sababu zipi ambazo pengine kupitia matibabu hayo zinaonyesha kwamba zinachangia wao kuwa na magonjwa hayo?
Na vitu vingi tulivyoviona ni kwamba watu wengi wanakosa ile elimu, na wagonjwa wengi tuliowaona tumewapa elimu, na elimu kubwa kabisa ni namna wanavyokaa kwenye kazi na namna wanavyoendesha kazi zao za kila siku, kwa sababu kama hujui kitu gani kinasababisha mgongo uume uka ignore, tatizo linazidi kuwa kubwa. Na tumezoea Watanzania wengi unakwenda moja kwa moja kununua dawa bila kujua tatizo ni lipi. Kwa hiyo tunawashauri na tunawa encourage waje tuwape elimu tuwasaidie, kwa sababu kuna maumivu mengine hata ukinunua dawa, kwa sababu unapewa dawa tu mtaani haitakusaidia, ila hapa tukikupa dawa na tukakupa maelekezo yatakusaidia.
Wewe ni mtaalamu, ni rika gani ambalo linaongoza hasa katika magonjwa hayo ya maumivu ya mgongo, kiuno, ubongo, mifupa?
Kwa sasa tunaona wagonjwa wengi kuanzia umri wa miaka 35 na kuendelea. Hawa ni watu ambao wameshakaa makazini kwa muda kidogo wa miaka kuanzia 5 mpaka 10 na kuendelea. Na wagonjwa wengi hasa unakuta ni kutokana na kazi walizofanya miaka 10 au 20 iliyopita ndio tunawapata wale wazee. Lakini vijana wengi inaonekana ni tatizo linaendelea kuongezeka kwa sababu ya teknolojia ilivyoongezeka. Watu wengi hawatoki makazini, wanafanya kazi kwa kutumia kompyuta na wanakaa sana makazini kuliko kazi za kutembea.
Lishe ina nafasi gani katika magonjwa hayo?
Lishe ina nafasi kubwa sana, na hapa kwa uzuri kabisa, yani na kwa kuwasaidia, tuna mtaalamu wetu wa lishe. Kwa hiyo watu wakija, tuna mtu ambaye atawashauri vizuri sana vitu gani vya kuweza kuwasaidia kupunguza haya matatizo kadri umri unavyosogea.
Wewe ni mtaalamu wa ubongo, ni dalili zipi ambazo mzazi au mlezi anaweza kuzitambua kutoka kwa mtoto wake, labda pengine huyu anakuwa na matatizo fulani? Ni dalili zipi ambazo anaweza kuzitambua kwamba huyu anaweza kuwa na matatizo ya ubongo?
Matatizo ya ubongo, kwa mfano mtoto, wagonjwa wengi tunaowaona, aidha ulipata ajali ya kichwa, huwa wana ignore kwenda mahospitalini kutibiwa. Kwa hiyo baada ya muda unakuta kijana au binti anakuja na degedege, kichwa kinauma. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha hayo matatizo.
Tunawashauri waje kufanya hizo check up kuweza kugundua kama tatizo ni kubwa au la. Ila kuna matatizo pia ya uvimbe kwenye kichwa, kwenye uti wa mgongo, na watu wengine pia ambao wanakuja na matatizo ambayo yanahusiana na maumivu ya nyonga, magoti kwa upande wa mifupa.
Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo wakati wa utoaji wa huduma, hasa pale unapompa mtu taarifa kwamba anahitaji kufanyiwa upasuaji wa ubongo, anahitaji kufanyiwa upasuaji wa labda goti? Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Nafikiri wagonjwa wengi wanakuwa inawakuta kama surprise. Kwa hiyo kwa kutumia utaalamu wetu wa udaktari, kuna namna tunafikisha ujumbe kumuelewesha kwamba kinachokwenda kufanyika ni kwa ajili ya kumsaidia, kwa sababu Watanzania tuna tabia ya kukaa na ugonjwa kwa muda mrefu, kiasi anapokuja hospitali ugonjwa umefika point ambayo daktari yeye mwenyewe hawezi kurudisha kwenye hali ya kawaida. Kwa ushauri ni kwamba maumivu ya kichwa si ya kupuuzia. Maumivu ya kichwa ambayo hayapoi ni lazima uje hospitali tukufanyie check up. Madaktari watajua unaumwa kichwa cha aina gani, na kama ni maumivu ya mgongo pia usipuuze. Kwa vijana mashuleni hasa wanatakiwa wajue kuhusiana na hili.
Tunaona teknolojia sasa hivi imekuwa sana, hasa AI, akili unde. Mnaitumia vipi katika upasuaji, katika kutoa huduma kwa ujumla?
Hapo kabla kuna baadhi ya uvimbe kwenye ubongo tulikuwa hatuwezi kuufikia kwa sababu aidha uko mbali sana, ni kichwa kinaonekana kidogo, lakini kwa vifaa tulivyo navyo huwa tunasema uvimbe uko mbali. Kwa hiyo kwa kutumia akili unde na teknolojia ilivyokuwa, tunaweza kuufikia ule uvimbe, na kama tunahitaji kutoa sample kwa ajili ya kipimo kupelekewa maabara, imekuwa ni rahisi zaidi. Na hii imesaidia pia kwa wagonjwa wa mifupa kama ya uti wa mgongo ambao tunawafanyia upasuaji wa kuwekewa vyuma. Imesaidia sana akili unde kurahisisha ile duration ya operation.
Unawaambia nini wananchi ambao pengine wanaendekeza imani potofu kwamba labda ameona mtoto wake ameanza anashinda, labda mtoto bado mdogo anashindwa kutembea au anashindwa kukaa vizuri, hapa anasema labda mtoto wangu kafanyiwa hivi na hivi, haamini katika hospitali, huduma za afya. Unawaambia nini wazazi kama hao na watoto kwa ujumla?
Nafikiri kwa Tanzania tunapata idadi ya wagonjwa wengi wanaokuja wamechelewa hospitali kwa hizo imani potofu. Kwa mfano sisi tuna idadi kubwa sana ya wagonjwa wa kichwa kikubwa, watoto hasa ambao wanakuja wamechelewa. Ushauri ni kwamba kile kichwa kikubwa ni haraka zaidi aje hospitali, kwa maana sisi hapa Mwenyezi Mungu ndo ametusaidia kwamba tunajua namna gani ya kutibu huu ugonjwa. Kwa hiyo aje tuwatibu na tuwashauri kwa ajili ya kupunguza uwezekano wa haya magonjwa kutokea kwenye future generations ya kwa mfano watoto wa pili au watatu.
Hebu tueleze ni mambo gani ambayo anatakiwa kuyafanya hasa yule mtu ambaye ametoka kufanyiwa upasuaji aidha wa ubongo ama mifupa au kitu chochote kile. Ni kitu gani ambacho anapaswa kukifanya ili apate afya vizuri au apone haraka?
Mara nyingi wagonjwa wote tunawafanyia upasuaji huwa tunakaa nao kwa muda hospitali, na maelekezo mengi huwa tunawapa kutegemea na tatizo alilonalo. Wagonjwa wa ubongo ni tofauti na wagonjwa wa uti wa mgongo. Kwa matibabu yanatofautiana kidogo, na ni matibabu ambayo mara nyingi yanakuwa individually. Kwa hiyo yanakuwa customized tunasema, hayapo kwa ujumla, lakini mara nyingi yanahusisha mapumziko na lishe ambayo ni nzuri.
Ushauri wako kwa watu?
Naomba mje banda la MOI. Kuna daktari wa magonjwa ndani, tutakuangalia figo yako, ini lako lina shida, tutaangalia ubongo wako una shida, mgongo wako una shida, magoti yako yana shida, mifupa ina shida. Karibu tukuhudumie.
Mpo mpaka lini?
Tupo mpaka tarehe 13 mwezi huu wa 7 katika banda hili la MOI hapa Sabasaba. Karibuni sana.
Kama mlivyomsikia Daktari Shakir, sisi kazi yetu ni kukuletea habari na taarifa. Tumeshamaliza.
Kazi iliyobaki ni kwako wewe mtazamaji wetu kufika mahali hapa na kucheki afya yako. Matibabu ni bure kama alivyosema daktari, lakini pia usisahau kutembelea banda letu la kampuni ya magazeti ya serikali ambalo limeweka kambi mahali hapa. Lina mambo mengi sana, lakini pia itakupa elimu ni vitu gani ambavyo vinapatikana hapa na ni bidhaa gani ambazo zinazalishwa. Nisiwe msemaji sana, mpaka kufikia hapa sina la ziada. Endelea kubaki na sisi hapa hapa Daily News Digital. Mimi ni Doto Lamek. Bye bye.